Ni kwa mara nyingine tena katika chaneli hii ya Story Page, sio pengine, ni chaneli hii namba moja kwa kuletea wewe mwendelezo wa kila tamthilia. Kumbuka kwamba kwa muda wote uliopita changamoto mbalimbali zilikuwa zimetokea zikanifanya niwe kimya, lakini kwa siku ya leo tunakuja kuendelea pale tulipoishia. Kumbuka kwamba hii ni Selina. Selina inapoelekea kiukweli ni patamu na pazuri. Tunazidi kunogeshwa, tunazidi kuelewa vitu vilivyopita. Nisiwe mwingi wa maneno, bali niwe mtanguliza shukrani kwako wewe uliochukua muda huu kuwa na mimi katika mwendelezo wa tamthilia yetu ya sinema. Ni jambo jema na ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa tunaendelea. Selina tulipofika kwa sasa, Selina hajitambui na hakumbuki situation zote ambazo zimeshamtokea nyuma. Yaani hakumbuki ya kwamba alikuwa na mimba, hakumbuki ya kwamba tayari kashajifungua mtoto. Yaani yupo na sehemu aliyopo ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo Nelson kama Nelson anaamua kuchukua jukumu kama baba kwa ajili ya kumtafuta mama na mtoto wake. Sasa Selina kumbukumbu zinamwijia baada ya kushika simu, anajikuta mbona kwenye picha zile za zamani alikuwa na tumbo kubwa, lakini kwa sasa tumbo lake lipo kawaida sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho anafikiria kichwani, anasema kwa hiyo nilikuwa na mimba. Tukiachana na ule upande wa Selina, tunakuja kwa upande huku wa Leshan na huyu mzee. Mzee yupo amekaa, lakini dada anakuja anaanza kumuongelesha. Sasa bado tupo na Selina. Selina anazipitia picha katika simu yake, anaziangalia picha kama unavyojionea mpenzi msikilizaji na mtazamaji, lakini bado akili haijaja vizuri. Zamani inavyoonekana hapa nilikuwa na mimba, lakini mbona kwa sasa tumbo lipo kawaida sana, eh? Anashindwa kuelewa, anabaki kuwa ni mwingi wa mawazo, mwingi wa stress na kufikiria lipi ni jibu sahihi kati ya yale ambayo anayafikiria. Lakini picha zenyewe zinamuonesha kwamba alikuwa ni mjamzito. Kwa anasema ya kwamba basi mimi nitakuwa nilikuwa ni mjamzito, lakini kuna kitu kilifanyika. Tukija upande wa pili, tutakuja kumuona huyu mdada anafurahia, anasherehekea ya kwamba kwa sasa amefikisha subscribers milioni 5. Anaenda kufurahia pamoja na mumewe, lakini mumewe ndo kwanza hayupo kabisa hata kwenye mudi. Kimawazo mawazo anafikiria ya kwamba hizo milioni 5 zingekuwa ni pesa at least, lakini swala la kuniambia umefikisha subscribers milioni 5 kwenye chaneli yako, basi kwa sababu ni mwanaume na lazima msapoti mke wake, sio kumponda kwa kila kitu. Alinyamaza, japo ndio mafikirio alikuwa anafikiria. Sasa mwanamke anajitahidi, anafurahia jamaa, lakini kadri anazidi kufurahia mume wake ndo wala hayupo kabisa kwenye mudi. Sasa inafika stage mpaka mwanamke anajishtukia kwa nini yeye yuko kwenye mudi ya furaha, amefikisha subscribers milioni 5, lakini mume wake hamsapoti hata kwa ile furaha. Ni jambo ambalo lilimuumiza kidogo. Baadaye huku upande wa pili ndo tunamuona Nelson anaamua kumwambia Selina ukweli kwamba amemtoa ndani, alikuwa anakula, baadaye akamleta nje akamwambia Selina, akamwambia na hapa nasikia kwamba mna mpango wa kuondoka, mtaka kutupeleka wapi? Ndio Nelson akamwambia unatakiwa kurudi nyumbani, nimekuja kukufuata. Ndo Selina anakuja kukumbusha kwamba Nelson alikuwa ni mume wake, alikuwa ni mpenzi wake, na nyumbani kwao anajulikana na alikuwa na mimba. Yaani hapa walipo wapo wazazi wawili wanaongea, ni mtu, ni mama na baba ambao wana mtoto. Sasa Selina sikufuatilia sana kulingana na changamoto alizokuwa nazo, sijajua ilikuwaje mpaka Selina akafika kumsahau mtoto wake, akafika makazi mapya, lakini hali halisi ndio hiyo. Lakini baada ya kumwambia hivyo Nelson, kumbuka kwamba huku upande wa pili ana mpenzi mwingine na huyo mpenzi anazuga naye. Sasa mpenzi mwingine baada ya kumsikia anakuja, alikuwa anakuja huku anamuita Nelson. Nelson akamwambia Selina, hebu sogea sogea kidogo, jifiche kwanza. Baada ya Selina kujificha, yule mpenzi wake akaja. Kama unavyojua, kumbuka kwamba lengo la Nelson ni kumchukua Selina, wala hana lengo jingine. Alizuga na kuvunga kwamba anamkubali huyu dada. Yule dada baada ya kuja alimshika mkono. Baada ya kumshika mkono yule dada akamwambia, kwa nini umekuja bila ruhusa yangu, bila kunitaarifu? Nelson akamwambia, jamani, kwani ni vibaya mimi kukufanyia surprise?
Hii ni moja ya surprise, kama mpenzi wangu lazima nikufanyie surprise. Kwa hiyo sio kesi wala sio issue kufanyiwa surprise na mpenzi wako. Akasema okay, sawa, sio mbaya, asante kwa surprise hii hapa. Walifurahi kikweli. Baada ya kufurahi sasa, Nelson aliondoka naye, baadaye wakaenda kupata chakula cha mchana. Sasa muda ule wanakula, kukaa kama vile kuna kutokuelewana, kwa sababu ya kama unavyojua muda wa kula kwa kawaida anatakiwa sio unaongea, lakini Nelson akawa anaangaliana na Selina. Kumbuka kwamba Selina kashaambiwa kila kitu. Sasa Selina anamwangalia kwa makini Nelson asije akawa anamuingiza box. Na kama unavyojua kwamba Nelson kwa huku tayari ana mwanamke, na yule mwanamke akashtukia dili akasema, mbona hawa kama vile kuna kitu. Akamwangalia kwa makini Nelson, akamwangalia na Selina, akakuta wanakonyezana kama unavyoona. Baada ya kukuta wanakonyezana alichukia sana, alimind, yani kwa nini Nelson mpenzi wake akonyezana na Selina? It means that kuna kitu kinaendelea. Baada ya hapo Selina akakohoa, baada ya kukohoa akawa ameondoka. Ametoka nje, yani ametoka nje ya meza. Na kama unavyojua kwa huku mpenzi wa Selina ni huyu kijana. Sasa Selina baada ya kutoka nje ikabidi Nelson atoke naye nje. Sasa Nelson alivyotoka nje ndo wazo likamujia yule mpenzi wa Nelson mpya aliyoko upande wa pili kwamba hapa sasa sio bure. Kwa nini Nelson ametoka nje? Amemfuata Selina. Kumbuka kwamba Selina stress zimemjia, anafikiria sana, anawaza sana nini cha kufanya. Lakini baada ya kutoka nje Nelson alivyomfuata Selina ndio pale alipoenda kumwambia kwamba usijali, nipo hapa kwa ajili yenu, nimekuja kuwaokoa, kuwarudisha nyumbani. Sasa unachotakiwa kufanya, hebu ngoja ngoja kwanza. Akachukua simu Nelson akapiga video call nyumbani kwao. Akachukua simu yake kaingia kwenye nahisi ni WhatsApp kama sikosei, akapiga nyumbani kwao video call. Baada ya kupiga video call, hii nini nia yake? Lengo lake ni kumwaminisha Selina ya kwamba yeye ndiye mume wake na ndiye waliyezaa naye, kwa sababu bila hivyo Selina asingekubali. Baada ya kupiga video call akawa amepokea mdada ambao walikuwa wanaishi naye nyumbani, akamwambia Nelson, mbona umechelewa sana? Vipi, umempata Selina? Nelson akacheka. Yule dada akasema kwa tabasamu hilo nishike ya kwamba either umempata Selina au umekaribia kumpata, ni jambo zuri. Nelson akamwambia naomba niongee na baba Selina. Selina muda huo hajaonekana kwenye TV. Sasa baada ya kwenda kuongea na baba Selina, Nelson akamwambia ya kwamba kwa lengo ilikuwa ni kumwaminisha, akamwambia kwamba nipo huku najitahidi, nimekaribia kuja na Selina. Oh, baba Selina alifurahi. Selina ile kusikia sauti ya yule baba kwenye simu alikumbuka kwamba kuna siku moja alipiga simu akaisikia hiyo sauti, kwa akaja kugundua kwamba alikuwa ni baba yake. Baada ya kutoka pale kula, wakawa wametoka wameingia upande mwingine, kwa sababu Selina alikuwa hajisikii vizuri, wakaenda sehemu yenye uwazi, wamekaa na kula. Yule mwanaume wa Selina alivyokuja, mwanaume wa Selina wa huku akamchukua mama yake akamweka kwenye gari, baadaye wakawa wametoka. Sasa Selina, kumbuka kwamba Selina na Nelson wako na plani. Plani yao ni kutoroka, wamchukue mtoto waondoke, lakini huyu mdada kashashtuka, kashajua dili lote linaloendelea. Sasa Nelson anavunga pale, anambembeleza mpenzi wake huku akiwa anakula na Selina, lakini mpenzi wake kashagundua kila kitu. Nelson anamnyenyua mpenzi wake anamwambia, samahani, naomba uje hapa pembeni tuone kuna ua moja zuri sana nimelipenda. Yule mdada sio kwamba ni mjinga, anajua nini kinaendelea. Akasema isiwe kesi, akanyanyuka akaenda pembeni na Nelson kwenda kuliangalia la ua. Muda ameenda pembeni, Selina akafungua dawa akaweka kwenye juisi ya yule mdada. Japo ana mashaka, lakini ilimbidi afanye hivyo. Alichokifanya ni alifungua dawa akamimina kwenye ile juisi. Baada ya kumimina akakoroga, baada ya kukoroga akakaa akatulia. Nelson baada ya kuona Selina akamaliza, muda huo anamzubaisha huyo sister. Baadaye akamwambia basi sawa, turudi twende tukafanye tukale. Yule mdada sio mjinga, anajua kabisa kilichotokea kwa nyuma kwenye juisi yake. Alichokifanya baada ya kurudi kufika ile kukaa, akadondosha kitu makusudi. Alidondosha kijiko kama sikosei. Baada ya kudondosha kijiko chini, Selina na Nelson wakazubaa, wakakiangalia kile kijiko. Alichokifanya, alibadilisha juisi. Akachukua juisi ya Selina akajiwekea yeye, alafu akachukua juisi yake akaweka kwa Selina. Ni mjanja kwa sababu alikuwa anajua kila kinachoendelea. Baada ya hapo akaendelea kunywa kwa sababu alijua kabisa amemwekea nini, amemwekea dawa. Sasa amekunywa kama pafu mbili tatu, baadaye akakaa akafikiria kitu kimoja ya kwamba kama unavyojionea mpenzi msikilizaji na mtazamaji, alikunywa juisi kama hivi. Baada ya kunywa juisi akavunga, amesizi, amechoka, kama vile ameanza kufanyaje, kama vile ameanza kulewa. Baadaye akamwambia Nelson kwamba nahisi uchovu, nahisi ni kwa sababu nimekula sana, nilikuwa naomba. Nelson akamwambia vipi, nikusindikize chumbani ukapumzike? Selina baada ya kuona plani yao imefanya kazi walifurahi, lakini hawajajua plani ya huyu sister. Hakuwa mjinga kiasi hiko. Sawa, yule sister alisema, alikubali kwamba Nelson amsindikize chumbani. Nelson kumsindikiza chumbani, sister alionyesha kama vile amechoka, amechoka, amechoka. Baadaye akampeleka chumbani. Baada ya kufika chumbani, yule sister hata kuvua viatu nini, akawa amefanyaje? Amejilaza kitandani. Plani ya Nelson na Selina wakaona kabisa fika wamefanikiwa. Yule sister baada ya kulala, Nelson akamwangalia kwa makini, akaona kabisa huyu amelala, akawa amefanyaje? Ametoka nje. Lengo la yeye Nelson kutoka nje ni kwenda kufanya maandalizi ya kutoroka na Selina. Sasa kipindi ametoka nje, akamwacha yule dada ndani. Kumbuka kwamba yeye anajua yule dada yupo ndani na mtoto, lakini yule dada kuna kitu alikifanya. Tutajua mbeleni alifanya nini. Sasa Nelson baada ya kuhakikisha kwamba huyu mpenzi wake wa huku amelala, baada ya kumwekea dawa akatoka kama unavyomuona, akatoka nje. Baada ya kutoka nje akaenda akamwambia Selina kwamba sasa jiandae, kwa sababu huu ni muda wa kurudi nyumbani, huku kumetosha. Kumbuka kwamba Selina yani ni kama vile hajielewi, akumbuki nini na nini kilishampata, akumbuki chochote ambacho kishamtokea kwa nyuma. Kwa hiyo Nelson alichokifanya, alienda kwanza akajaza pumzi kwenye gari, akahakikisha gari, mafuta, kila kitu kiko sawa. Akasema kwamba kwa hii pumzi itanitosha. Sasa kilichobaki, kwa sababu Selina tayari kashamweka kwenye gari, kilichobaki pekee ni kwenda kumchukua mtoto. Akanyata, akaenda taratibu. Mtoto yuko kwenye kile kile chumba cha yule dada ambaye alikuwa amejifanya amezimia. Nelson aliingia baadaye, akatamba, akaenda taratibu. Baada ya kwenda taratibu, akafika kwenye kikapu cha mtoto kumuona mtoto, kwenda kubeba mtoto. Kumbe bana hakuwa mtoto. Mtoto ameshahamishwa kitambo sana kwenye ile sehemu. Yule dada alishagundua plani ya Nelson. Kwa hiyo Nelson akashtuka baada ya kukuta kile kikapu hakina mtu. Ni nini kitaendelea? Kuwa na mimi katika chaneli hii ya Story Page. Asante kwa usikilizaji wako, asante kwa utazamaji wako, nikutakie siku njema.